Uhali gani mtazamaji wa Father Media, karibu tuweze kuhabarishana taarifa mbalimbali za kimichezo, na kama inavyofahamika kwamba tupo katika kipindi cha usajili, kipindi ambacho vilabu vingi vimekuwa vikifanya sajili za hapa na pale kuhakikisha kwamba wanazidi kuongeza nguvu, hasa kujiandaa na msimu mpya. Na mpaka sasa tayari tunasikia taarifa kutoka kwa wanarunyas wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambapo imekamilisha usajili wa mlinzi wa kushoto Valentino Nouma, raia wa Burkina Faso, huyu ambaye amejiunga na klabu ya Simba hii leo. Nikwambie tu karibu hapa tuweze kufahamu safari ya mchezaji huyu ambaye ametambulishwa leo hii na wekundu wa Msimbazi. Sasa Valentino Nouma ni raia wa Burkina Faso ambaye aliyejiunga na klabu hiyo akitokea kule Saint Eloi Lupopo ya DRC Congo kwa mkataba wa miaka 3. Valentini mwenye umri wa miaka 24 alishawahi kutwaa tuzo ya mchezaji bora msimu wa 2023, 2022, 2023 pamoja na tuzo ya beki bora wa mwaka katika ligi ya Burkina Faso wakati akichezea klabu ya AC Dunosase. Sasa usajili huu wa Valentino Nouma, raia huyu wa Burkina Faso, mpaka sasa unakamilisha wachezaji 10 ambao wamesajiliwa na wekundu hawa wa Msimbazi mpaka sasa. Na kwa faida tu ya mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi sisi Father Media, nikutajie tu listi ya wachezaji ambao mpaka sasa tayari wameshasajiliwa na wekundu hawa wa Msimbazi. Tunamwona yupo Lameck Lawi ambaye huyu bado mpaka sasa haijafahamika kama atajiunga na wekundu wa Msimbazi, na hii ni mara baada tu ya sintofahamu ya mkataba wake. Lakini pia tunamuona Joshua Mutale ambaye alisajiliwa mapema hivi karibuni, lakini yupo Steven Mukwala, yupo Ahoua Jean Charles, Abdulrazaki Hamza, Valentino Mashaka, Agustino Okejepha, Deborah Fernandez, Omalo Male na mwamba raia wa Burkina Faso ambaye ametambulishwa leo, Valentino Nouma. Nikwambie mtazamaji wa Father Media, kaa karibu nasi ili uweze kufahamu taarifa mbalimbali za kisoka ambazo tunakuwa tunaziachia kila wakati.